Bana ni mkali wa kitaa Stein, mkali wa kitaa, na kwa sababu kumekuwa na tambo za muda mrefu kati ya mtaa wa Rwamishenye na Kashai. Kashai wao wanajiita kwamba ni kata ya mjini, Rwamishenye wao wanasema ni lango la kuingia mjini, kwa huwezi kuingia mjini bila kupita Rwamishenye. Kashai wanasema ukifika mjini maskani yako kwa vyovyote vile itakuwa ni Kashai. Sasa leo nimekutana na semaji la team Kashai baada ya kusema kwamba sasa tuandae pambano la mpira wa miguu ili tuweze kujua sasa nani mkali wa kitaa kati ya Rwamishenye na Kashai. Nimekutana na semaji la timu ya Rwamishenye kwenye maskani ya Rwamishenye. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Bana, Kashai wanasema
Nadhani wao wanatujua. Mimi siku zote mimi ni mtu wa mpira. Wananijua. Nimeshiriki Gaguti Cup. Nikapeleka timu yangu robo finali. Nimeshiriki ligi ya wilaya, nikapeleka timu yangu nusu finali. Tumeenda kwenye Byabato Cup. Tumekutana nao mara mbili. Umeona? Zengo walizokuwa zikifanya na nini. Sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba hapa sisi tumejipanga kuja kulipiza ile zengwe tuliofanyiwa kwenye Byabato Cup. Kwanza tuwashukuru sana. Tuwashukuru sana.
Ndio.
Kitendo cha bwana nyinyi kuleta
Mkali wa kitaa.
mkali wa kitaa. Mkali wa kitaa, good idea, good idea. Congratulations.
Yeah.
Yaani imefanya kitu kikubwa sana.
Kwa unasema mkali wa kitaa Rwamishenye.
Yaani sisi Rwamishenye kwanza tuna haka, tuna hasira na Kashai.
Ndio. Au sio?
Mimi natoa taarifa moja kwa moja kwamba Kashai jipange. Jipange, zinapigwa game mbili.
Zinapigwa game mbili, nyumbani na ugenini. Game ya kwanza Jumapili, Kashai pale, maskani yao pale.
Nyumbani na ugenini. Tunaanzia Jumapili. Kashai pale tutatimba mapema sana, mapema sana. Timu Rwamishenye, sisi wanatujua.
Mnatoka pale.
Wasilete fiti na wasilete figisu, wanatujua. Ona hapa Kaitaba hapa tushawapelekea moto mpaka dakika ya 70 wanaanza kuvunja mayai na nini refa na sasa hivi hatutaki. Tunataka mtupe refa marefa wazuri, tucheze mpira mzuri, boli inatembea wanalifahamu boli la Rwamishenye. Wachezaji wale wale.
We kipi kinakupa jeuri?
Mimi kinachonipa jeuri, tuna timu nzuri. Rwamishenye siku zote huwa timu nzuri.
Timu nzuri.
Hatujawahi kufeli sehemu yoyote ile. Hatujawahi kufeli.
Sio kwamba mnatumia manyaunyau mapakapaka.
Hapana, hapana. Sisi Rwamishenye hatunaga habari za eti sijui waganga sijui nani, hatunaga. Kama ulishuhudia mechi zetu zote Rwamishenye, hatukuwahi hata siku moja kufikiria kupasua yai, kufikiria sijui na nini.
Ziona? Niliziona.
Sisi huwa ni watu swala tano, na ndio maana walipokuwa na nini sisi tunamwagia maji yale maji ya Byabato tu tunamwagia pale uwanjani. Sasa sisi tunaomba ile kampuni yenu ambao mmeleta mchezo Rwamishenye hapa mmefika stay.
Mnapoteza. Yes,
Yeah, stay imefanya kitu kizuri sana. Rwamishenye imefika sehemu yenyewe, kisiwa cha burudani, mpira mzuri, wanaujua Kashai, wanaanzaga kuchukua watu sijui Dar es Salaam sijui wapi, watoto ligi kuu, wanakutana na vijana wapo Rwamishenye tu wanapata tabu, wanapata tabu sana.
yeah. Watoto wadogo. Hivi hapa kuna wachezaji?
Hapo kuna wachezaji.
Oya wanangu njoo, wanangu njoo, wanangu njoo.
Wachezaji njoo.
Mwanangu njoo, wanangu.
Njoo.
Oya, oya, wewe unauma ngapi hapo dimbani?
Fullback mbili hapo.
Fullback mbili. Jumapili hiyo tarehe 10 na ngapi Kashai pale?
Yaani watu wawazi.
Kinapigwa?
Kinapigwa tena kueleweka huko huko. Tena kueleweka huko huko.
Maana Kashai wanasema Rwamishenye wale watoto wadogo tu. Yaani kama mmekutana huko nyuma mmewafunga basi ni zengwe zengwe na nini.
Yaani si Kashai tunaona kama ndege upepo tu.
Njoo bwana.
Ndege upepo. Kipi kinakupa jeuri?
Zuchu tu.
Kipi kinakupa jeuri?
Timu tunayo nzuri ya ushindani, tunaweza kwenda kushindana kule.
Njoo. Njoo.
Kwa hiyo hawatutishi na si nini, tunaona kama wachumba tu wale.
Au sio? Kwa hiyo unawapa salamu gani kuelekea Jumapili ya mkali wa kitaa?
Yaani wakae mkoa wa kula panarodi anaingia mawindoni.
Au sio? Ebana njoo mwanangu, ebana njoo. Wewe uwanjani unauma ngapi?
Mimi namba 6, namba 8, sentafu popote kambi.
Rombaya. Sasa Kashai wanasema Rwami, watoto wadogo si ndo wakali wa kitaa, kata ya mjini.
Nawape salamu. Sawa, kule kuna mabro, ila siku ile mabro tunaweka pembeni, tunaingia dimbani, yani mpira tu.
Kinapigwa. Au sio? Zinapigwa game mbili, Kashai na Rwamishenye.
Ndio hivyo.
Wewe unaonaje hapa? Mnatoka kule Kashai
Yani si kokote, Kashai tunawabonda, bado nyumbani tunawabonda.
na huku mnawapiga. Au sio?
Kwa wajipange yani.
Bana kochi, hawa ndo wanakupa jeuri hapa.
Mimi msemaji.
Semaje?
Bado coach yupo. Atakuja siku nyingine kwa sababu leo tumekuja na mshikaji wangu huyu hapa ambaye tuna fresh ambao tu huwa tunapanga mikakati yetu ya Rwamishenye. Sisi Rwamishenye tunataka jambo hivi dogo.
Dogo dogo.
Sasa siku kule sisi hatutawaonyesha sisi ni nani. Siku wakija amani hapa biashara inaisha.
Biashara imeisha.
Boli la Man City waliliona. Sisi ni washabiki wa Man City hapa wengi sana.
Au sio?
Ukiwaulizia wanakuambia sisi tunataka boli la Man City, Pep Guardiola.
La Man City. Na hapa ndo maskani ya Rwamishenye.
Na hapa ndo maskani.
Hapa tulipo.
Ndo kijiwe nongwa hiki.
Au sio?
Ubaya ubwela.
Hapa ni ubwa ubwe.
Kila kitu. Sasa wewe ubaya huko humu.
Sasa sasa ile kuelekea siku ya Jumapili pale Kashai.
Naam. Naam.
Hivi kuna mtani yote ambao uko naye kule Kashai kule ambaye ni mtani wako anasema mshikaji wangu upo kule, nataka umpe salamu.
Mimi pale Kashai wapo washikaji zangu wengi sana.
Wapi salamu?
Kwanza ninataka nitume salamu kwa mwenyekiti wa vijana wa Kashai pale, anaitwa Abdurazak. Kuna washikaji zangu wakina Shabani, Don't Miss pale saluni. Kuna wachezaji wengi sana ambao tumefanya nao wengi sana, ambao tunafahamiana wengi sana. Ila mimi niwaombe tu, siwezi kuwatumia salamu kule.
Salamu wataziona tarehe 13.
Tarehe 13.
Na kama wakidhubutu waje mazima hiyo tarehe 13 waje wamekamilika. Sisi hatuna jambo dogo.
Moto unawaka.
Yaani sisi hata ukituwekea kuku tumo tunakipiga.
Mnakipiga. Bana.
Ukituwekea peni tunajikuta tumeshatumia hata 100,000 kutafuta peni.
Mnakipiga.
Sasa waambie wajipange. Washikaji, sisi tumefanyaje?
Wajipange.
Tumejipanga.
Bana Kashai, usije ukasema sijakwambia. Waliosema ni hawa, sio maneno yangu. Wanasema mjipange. Nyinyi si mnatumia ndumba, wao ni wazee wa swala tano na dua.
Swala tano, swala tano. Maji.
Wanasema ninyi tumieni ndumba mnavyoweza hapa hapa maskani yao Rwamishenye.
Maji, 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 maji.
Mnapigwa nje ndani. Tarehe 13 kinapigwa, tarehe 20 kinapigwa tena.
Safi kabisa.
Au sio?
Naam, naam.
Bana semaje?
Naam, naam.
Mimi nakushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Sisi bana tutaandikie mate.
Naam.
Wino upo tarehe 13.
Safi kabisa.
Sisi tutawaona. Shukrani sana.
Tunashukuru sana. Karibu sana Rwamishenye.
Pamoja sana. Hamna noma mwanangu.
Yaani waambie wajiandae. Karibu sana Rwamishenye. Tarehe 13 Jumapili, mapema sana.
Tutaona Jumapili. Tutaona mapema sana.
Kabla ya saa 7 sisi tuko uwanjani.
Tuko uwanjani.
Wachelewe wao.
Msiroge lakini.